Karibu katika mbilinge mbilinge za kimataifa, karibu katika rada za kimataifa. Ule msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika umerejea tena. Ni wikendi ambayo itanoga, ni wikendi ambayo itakuwa na michuano mikubwa barani Afrika. Young Africa wakienda kuanza kampeni yao ya kusaka alama tatu muhimu katika ardhi ya ugenini. Wekundu wa Msimbazi wakisalia Tanzania wakianza kampeni yao dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Ni Novemba 24 ambapo wananchi watakuwa wageni wa CR Belouizdad katika ardhi ya ugenini. Na hiki ni kikosi cha Young Africa ambacho kitalazimika kusafiri kikiwa hakijatimia, kwa maana baadhi ya wachezaji wameitwa kwenye timu za taifa kuwakilisha kuwania kufuzu kombe la dunia 2026. Kikosi cha Young Africa kitaondoka siku ya leo kuelekea Algeria, ambapo mara baada tu ya uzinduzi wa jezi kikosi kitasafiri kikiwa na nusu ya wachezaji baada ya wachezaji wengine kuwa bado hawajarejea kutoka kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Na ikumbuka magolikipa wote wa Dar es Salaam Young Africa waliitwa kwenye timu zao za taifa, kwa hiyo watawasili kwenye kikosi hicho Algeria baada tu ya kukamilisha majukumu yao kutoka kwenye timu zao za taifa. Mabeki ambao walisalia ndani ya Young Africa watakaolazimika kusafiri siku ya leo ni Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa, Kibwana Shomari, ikiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca na Nickson Kibabage, wote hawa wameitwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Lakini pia golikipa Djigui Diarra yuko Mali kwa ajili ya majukumu ya taifa, Metacha Boniface na Abdul Msheri wapo Taifa Stars wakiwania hatua ya kufuzu kombe la dunia 2026. Nafasi ya viungo ambao wamesalia kwenye kikosi cha Young Africa ambao hii leo watasafiri kuelekea Algeria ni Pacome Zouzoua ambaye hajaitwa kwenye timu yao ya taifa, Salum Abubakar Sure Boy, Zawadi Mauya, Maxi Nzengeli, Jezid Kapele Moloko, Dennis Nkane, Wonder Kid, Crispin Ngushi, Skudu Mahelatus Makodobera, Jonas Mkude na Faridi Musa Mariki. Hao ni wachezaji ambao wataondoka leo kuelekea Algeria wakiwa na striker Kennedy Msonda, Clement Mzize na Hafiz Wontah Konkoni. Mudathir Yahya Bas, Dr. Khalid Aucho na Stephen Kiaziz wote wameitwa kwenye timu za taifa, wachezaji hao watatu, ambapo mara baada ya kukamilisha majukumu yao ya Taifa Stars, lakini pia wengine wakikamilisha majukumu yao kutoka Uganda, Khalid Aucho, na wengine wakikamilisha Stephen Kiaziz kutoka Burkina Faso, watawasili usiku wa manane Algeria. Ikumbukwe kesho ni siku ambayo Tanzania watawakaribisha Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Mara baada ya hapo, wachezaji wote wa Young Africa watalazimika kusafiri usiku ili kuwafuata wenzao kule Algeria ambao leo wanatangulia kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira na kila kitu kuweka freshi kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi ambapo watakuwa wageni dhidi ya CR Belouizdad kutoka. Karibu katika mbilinge mbilinge za kimataifa, karibu katika rada za kimataifa. Ule msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika umerejea tena. Ni wikendi ambayo itanoga, ni wikendi ambayo itakuwa na michuano mikubwa barani Afrika. Young Africa wakienda kuanza kampeni yao ya kusaka alama tatu muhimu katika ardhi ya ugenini. Wekundu wa Msimbazi wakisalia Tanzania wakianza kampeni yao dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Ni Novemba 24 ambapo wananchi watakuwa wageni wa CR Belouizdad katika ardhi ya ugenini. Na hiki ni kikosi cha Young Africa ambacho kitalazimika kusafiri kikiwa hakijatimia, kwa maana baadhi ya wachezaji wameitwa kwenye timu za taifa kuwakilisha kuwania kufuzu kombe la dunia 2026. Kikosi cha Young Africa kitaondoka siku ya leo kuelekea Algeria, ambapo mara baada tu ya uzinduzi wa jezi kikosi kitasafiri kikiwa na nusu ya wachezaji baada ya wachezaji wengine kuwa bado hawajarejea kutoka kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Na ikumbuka magolikipa wote wa Dar es Salaam Young Africa waliitwa kwenye timu zao za taifa, kwa hiyo watawasili kwenye kikosi hicho Algeria baada tu ya kukamilisha majukumu yao kutoka kwenye timu zao za taifa. Mabeki ambao walisalia ndani ya Young Africa watakaolazimika kusafiri siku ya leo ni Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa, Kibwana Shomari, ikiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca na Nickson Kibabage, wote hawa wameitwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Lakini pia golikipa Djigui Diarra yuko Mali kwa ajili ya majukumu ya taifa, Metacha Boniface na Abdul Msheri wapo Taifa Stars wakiwania hatua ya kufuzu kombe la dunia 2026.
Nafasi ya viungo ambao wamesalia kwenye kikosi cha Young Africa ambao hii leo watasafiri kuelekea Algeria ni Pacome Zouzoua ambaye hajaitwa kwenye timu yao ya taifa, Salum Abubakar Sure Boy, Zawadi Mauya, Maxi Nzengeli, Jezid Kapele Moloko, Dennis Nkane, Wonder Kid, Crispin Ngushi, Skudu Mahelatus Makudubela. Hao ni wachezaji ambao wataondoka leo kuelekea Algeria wakiwa na striker Kennedy Msonda, Clement Mzize na Hafiz Wontah Konkoni. Mudathir Yahya Abbas, Dr. Khalid Aucho na Stephen Kiaziz wote wameitwa kwenye timu za taifa, wachezaji hao watatu, ambapo mara baada ya kukamilisha majukumu yao ya Taifa Stars, lakini pia wengine wakikamilisha majukumu yao kutoka Uganda, Khalid Aucho, na wengine wakikamilisha Stephen Kiaziz kutoka Burkina Faso, watawasili usiku wa manane Algeria. Ikumbukwe kesho ni siku ambayo Tanzania watawakaribisha Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Mara baada ya hapo, wachezaji wote wa Young Africa watalazimika kusafiri usiku ili kuwafuata wenzao kule Algeria ambao leo wanatangulia kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira na kila kitu kuweka freshi kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi ambapo watakuwa wageni dhidi ya CR Belouizdad kutoka